Mtu wa Mungu, leo nina kitu nataka kuzungumza na wewe mpendwa. Kitu chenyewe nataka kuzungumza na wewe ni kujua aina kuu ya makundi ya watu katika maisha yako. Wataalamu wa mahusiano wanasema hivi, kuna makundi makuu matatu katika kila mwanadamu ambayo yanamzunguka. Kundi la kwanza ni lile la kundi la watu wanaokupenda tu. Hawa wataalamu wa mahusiano wanasema hii ni 35%. Kuna watu katika maisha yako tu kiasilia wanakupenda. Nikupe mfano mdogo tu. Hata katika level ya familia, kuna mtu ambaye katika familia ni rafiki yako mkubwa mno. Mnazaliwa tumbo moja, lakini pamoja na kuzaliwa naye tumbo moja ni rafiki yako mkubwa sana. Unapofanya kazini pia kuna mtu ambaye anakuwa wanasema mshikaji au anakuwa mwana, anakuwa rafiki yako sana. Nature tu, mnapendana, mnaweza mkashare vitu vingi na hata mkikaa pamoja mnafurahia maisha. Lakini pia likupo kundi la pili. Hili kundi la pili ni lile watu wanaokuchukia tu. Hawa nao wataalamu wa mahusiano wanasema nalo ni 35%. Hawa watu kiasilia anakuchukia tu. Unaweza ukawa kazini una mtu tu anakuchukia tu. Kwenye familia kuna mkikaa na mtu tu anakuchukia tu. Wakati mwingine unaweza ukafika ukasema, hivi fulani nimemkosea nini? Hivi fulani nimemfanya nini? Mbona ananichukia tu? Hii ni 35% ya watu wanaokuchukia. Hujamfanya jambo lolote baya, hujakosana na yeye tu, lakini kiasilia tu inatokea anakuchukia. Hata kule kwenye makazini unaweza ukakutana na bosi anamchukia tu, ukamuuliza bosi, unamchukia mtu fulani kwa sababu gani? Hana sababu ya msingi, anamchukia tu. Kundi la tatu ni lile kundi tunalosema la fuata upepo. Hili kundi ni 30%. Mara nyingi hili kundi la tatu ni wale watu wanaofuata upepo wa kwamba huyu jamaa sasa hivi anasemwaje. Akisemwa vizuri wako na wewe, ukisemwa vibaya wanakukimbia. Mara nyingi hawa watu wana tabia ya unafiki. Ndiyo maana ndugu yangu, ukiwa na cheo sio kwamba kila mtu anakupenda kwa sababu wewe una kile cheo. Kuna watu tu wanakupenda kwa sababu kuna maslahi yao pale. Ndio maana ukitaka kujua, fukuzwa kazi au pata demotion au upate majanga makubwa, unaweza ukashangaa wengine ukiwapigia simu hawapokei tena. Kwa sababu gani? Hawa wanaangalia ule upepo. Kuna watu ambao katika maisha kwenye hili kundi wanaangalia fursa. Ukiwa na fedha utakuwa nao, ukiwa na cheo utakuwa nao, lakini mara ghafla vinavyopotea, hili kundi linapotea. Na mara nyingi sana linawatesa watu wengi, kwa sababu unaweza ukajiuliza, wakati nina kitu fulani nilikuwa naye, wakati ambao sina kitu jamaa ameshanikimbia. Ndugu yangu, nikutie moyo. Hau kuwafahamu haya makundi matatu ni jambo la msingi sana. Wakati mwingine isikupe shida unapopitia katika mambo fulani fulani, unaona kwamba wengine wamekuwa wanafiki kwenye ile kundi la tatu, wamefuata upepo, usiogope. Wewe kitu cha msingi jua kuna watu wananipenda tu, lakini katikati ya watu wanaonipenda kuna watu wanaonichukia. Nikutie moyo ujue jambo hili. Kila kati ya watu baadhi ulio nao, wataalamu wanasema hivi, baadhi ya watu ulio nao nusu yao ni wanakupenda, nusu yao wanakuchukia. Kwa hiyo usipate shida sana kwenye maisha. Ukijua kwamba huyu hanichukii, basi jua jinsi ya kuishi naye. Ukijua huyu ananipenda, basi mshukuru Mungu kwa ajili ya kukupenda. Lakini pia na wale wanafiki. Leo hii ukiwa na cheo, kuwa makini sana. Jua kwamba hicho siku moja kitapotea. Leo huu ukiwa na kitu, kuwa makini sana, maana ipo siku vikipotea hivyo vitu tena hawa jamaa wale wanafiki utawaona. Mungu akutie nguvu, Mungu akuinue, akuonyeshe jinsi ya kuishi na haya makundi matatu. Kundi la kwanza nililosema wanaokupenda tu 35% waheshimu. Kundi la pili 35% wanaokuchukia tu waombee. Na 30% wale wanafiki kanao kwa makini. Mungu akubariki.